Posti kaniposti, simenielewa? Kwa hiyo niko kwenye peji ya Mo Dewji, sio kitu kidogo. Kwa hiyo wasiniguse, wakigusa wanagusa serikali, umeelewa?
Wewe
Wanamgusa mwana FA, naibu waziri Hamisi Mwinjuma, wasiniguse kabisa, nawaambia. Ndio maana mimi nakuja uwanjani Jumanne, Mlilo yuko nyuma yangu, umenielewa? Huyo ndo kamanda wetu wa mkoa, kaniambia usiwe na shaka, nenda uwanjani, hakuna wa kukugusa, umenielewa? Mimi nawaambia tu kwamba huu mpira tunawaambia mpira ni mchezo wa furaha, mchezo tunatengeneza mili, tunafurahi, tunatoka zetu huko huku na kule, tunakuja kukusanyika ili tupate burudani. Sasa burudani, ili mimi nipate burudani, mpinzani nataka wewe ufanye vibaya. Sasa ukifanya vibaya mimi nitapata, ukifanya vizuri mimi nitapata burudani. Siwezi kupata burudani, yani burudani ili nipate, natakiwa Azizi Mapenzi afanye vibaya kama vile anapokosa penalti, Azizi Mapenzi mimi nifurahi, si umenielewa?
Si mapenzi tena.
Ah, kwani kocha mwenyewe si ndo kawaambia bwana, anaingia tu kawaambia bwana, mimi nataka nidhamu, sitaki wachezaji wa sasa wachezaji wa Yanga wengi wanapenda starehe. Hiyo ndo za ndani, starehe, kitambaa cheupe sijui wapi. Simenelewa, ndio kilichomuaga Mondi hicho. Muda ule akaja huyu. Huyu anataka hivi. Wajerumani hawatakagi mambo ya nani, Wajerumani wanataka hivi. Simenelewa. Kawaambia wasikiliza. Timu yenu shaona kama kikosi cha ngoma, kikosi cha vikoba hiki. Kwa hiyo niondoke zangu, simenelewa. Kile kikundi cha watu
Kwa hiyo kakimbia timu.
Aondoka zake. Yaani pala paeleweki. Yaani ali kama kaenda eti Morocco anakuambia mimi nimealikwa. Sasa umealikwa na nani? Sasa umealikwa hata hawajakutaja hata kwenye jina, kwenye list. So unatajwa mle. Jana Simba Sports wameenda bungeni. Simewasikia? Ye nani naibu spika Musa Hassan Zungu wa Ilala anasema kabisa, anawataja pale Fadlu Davids anainuka ile, watu wanapiga makofi. Ahmed Ali msemaji wa CAF unainuka, wabunge sio mimi, wanapiga wabunge, viongozi wanaotutungia sheria wale wanapiga makofi. Wachezaji wa Simba Sports, sielewa. Raha, unajua mimi napenda, yaani napata raha. Yaani leo nimekuja, unajua ile mechi ya juzi ile sikupata raha kama leo, ndio maana nimekata tiketi mapema ili zisije zikaisha. Akasema zimeisha ndani, kwa sababu leo kuna maveterani tupu.
Veterani.
Sasa Ken Gold si maveterani, wewe umeangalia, wewe si wamechukuliwa maveterani tupu. Haya, ukija upande wa pili kuna kina mzee Chama, kina mzee Aucho, sio wewe wenyewe unajua.
Unataka kusemaje?
Tunaona kuna mpira la veterani humu baba, mpira mangungu. Mpira mangungu.
Kwa hiyo hawachomoki.
Leo kashaambia Morrison na washukuru leo sicheze. Angecheza angewachetua. Sio unajua mambo yake ya kuchetua, sababu beki hawana. Beki mmoja tu ambao anawasaidia. Mmoja tu.
Nani wewe?
Dickson Job. Lakini Baka shughuli hamna. Wewe uliona mwenyewe na Al Hilal Omdurman ya Ibenge kilichofanyia na Kulibali alifanya hivi au kuona? Lefty.
Lakini si ndo wanasema beki kisiki?
Kakisiki wapi babu, anatumia nguvu bila akili. Beki anatumia akili, mwangalie Hamza. Hamza Abdurraki Hamza spare. Ukisikia maana spare unaijua spare. Je, yara. Yaani Simba Sports bwana, yaani wachezaji wake wale sisi Jang Ahua, Jin Shang Ahua. Sio unaelewa? Yaani spare, yaani tunazungumza spare, sisi tuseme nini? Wewe una gari gani labda Nissan, mimi namiliki Nissan. Nissan Safari au Nissan Patrol, sio unaelewa? Spare zake bei yake gari ndio wachezaji wa Simba. Spare. Sio unaelewa? Pale chini huku sasa tuna ile midfield teacher. Yaani majina yetu yanaendana tuna wachezaji. Midfield tunamjua midfield teacher.
Nani wewe?
Umjui kaka mkubwa? Mguu kama nani? Chelewa. Umjui?
Goba una.
Sasa Fabrice Luamba Ngoma. Si wewe ndio midfield teacher. Yaani yule kamwambia Kagoma, wewe kazi yako kukata umeme hapa. Mimi niache nichukue mipira sababu anaweza kupiga pasi hapa na Mbagala ikafika.
Kwa hiyo Kagoma kazi yake ni kukata umeme kama TANESCO.
Yaani anakata umeme. Yeye anachukua mipira, sasa namba 8 anachukua mipira, anapeleka Mbagala. Bado nipeleke wapi? Mbagala kwa Mpanzu. Ndio Mbagala. Bana wapi? Kigamboni kwa Kibu Dennis. Si umeelewa? Akisema kari yako mwana. Ukitaka kuja unga mwana, angalia mechi ile ya juzi ile, walishinda goli 5 ile ya nani ile ya CRDB Bank Federation. Si umeona? Unga mwana kipindi cha kwanza ulimi huu. Si umeelewa? Sisi kipindi cha kwanza tunacheza na Kilimanjaro Wonders. First 11 yote ya Simba, mchezaji mmoja tu ndo alikuwa ndani mule. Spare. Wengine wote walikuwa pale juu. Ina Kapombe, ina Ahoua, Ateba. First 11 ya Simba, Kibdi na kutajia first 11 ya Simba, umeelewa? Musa Kamara, umeelewa? Shomi Zewe, Mohamed Hussein, wote walikuwa juu. Wanaangalia vijana. Spare sasa ndo kakaa chini ba. Kakaa na Chamu. Yaani kama mchina Chamu karabua. Sasa huku upande wa pili ile mechi tumeangalia ulimi huu Timu yenyewe sijui inaitwa Ndimu, sijui hata haijulikani jina gani. Yaani ulimi huu, kipindi cha pili wameenda vyumbani bwana, aibu, tufanye vipi? Mipango basi kidogo. Wakatengeneza mipango, watoto wakaachia, ndio cha kwanza, kwa hiyo cha pili, cha tatu, washinda goli 5. Wakaja watu wasioelewa mpira wasema, oh, Simba akishinda goli kama za Yanga, sijui ufanya hivi ninyolewe ndevu. Sisi tukawaambia sikiliza, dakika 10 goli 3. Si umeelewa? Hadi dakika 10 Valentine Mashaka. Dakika 10 goli 3 tumepiga goli. Dakika 10 goli 3, mdomo ukaisha. Baada ya hapo shughuli imeisha goli 6. Wao sio wamefunga 5, sisi tumefunga 6. Kama yani sisi rekodi zetu ziko kafu. Si umeelewa? Si rekodi zetu ziko kafu.
Wanasema ile Kilimanjaro kama vile mlipigia tu bomu mochori.
Kama kabla ya mechi walisema wametoka Ujerumani kambi. Walituambia wao wanasema sisi tumepiga bomu mwisho. Wao tuambia hivyo hivyo kwamba wale wametoka Ujerumani kambi kwa Ramovic. Sisi tukawaambia sawa kama wametoka Ujerumani. Sasa huyu kama ndo katoka huko, ngoja tumuonyeshe tu, kidogo tumlambishe. Sasa hii Ramovic kaishtukia ile baada ya kama wanangu wametoka kule wamepigwa 6, itakuwaje mimi? Itakuwa 8.
Leo tushuhudie mchezo gani? Young Africans dhidi ya Ken Gold.
Mimi leo kwa sababu hata sijui niseme nini yani. Hata kukwambia leo mechi ya leo. Sema ndio vile kwa sababu nimekuja kuchangia watu wasiojiweza. Ndio vile tu hamna kitu. Maveterani.
Zalendo?
Ha?
Zalendo?
Ndio nimekuja kuchangia wanangu. Sijajua wanangu, najua Simba bila Yanga ndio hivyo. Sisi ndio unajua tukiacha mambo yote nini umeelewa? Simba bila Yanga hakuna kitu. Na Yanga bila Simba kwa sababu sisi ndio tunajua TFF rais wake Warren wamefanya mambo makubwa. Sio kitu kidogo kwa Afrika mzima nafasi ya hii unaona inaonekana hii 4 kwa ubora, yani Afrika hata South tumewapita kwa ubora, yani ligi yetu. Kwa utatukana viongozi, tutakuwa ujielewe. Utawaambia viongozi hawajielewi, utakuwa ujielewi. Haya, tukija Simba Sports katika Afrika mzima nafasi ya 6 kwa ubora. Utatukana viongozi, tutakuwa ujielewi. Utakuwa akili zako hazichaji. Haya, Yanga, da Yanga Afrika ni modern taarabu, wana nakshi nakshi. Tuje hapa sasa. Sielewa. Haya, wako nafasi ya ngapi? Sijui ya 12. Haya, wamejitahidi kwa sababu wametoka 50, 12, wamejitahidi. Umeelewa? Kwa kama wamejitahidi, lazima tuwapongeze. Na Ali Kamwe kashakwambia mwenyewe kitu kinachomuumiza yeye. Umeelewa? Kitu kinachomuumiza yeye. Umeelewa? Kitu kinachomuumiza yeye Ali Kamwe kwamba yeye Simba iko nafasi ya 6. Ndio maana alisema tunaenda kumfunga MC Alger tuwapite makolo, na tuambia sisi. Sasa usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Si unanielewa? Usimtukane mamba kabla hujavuka nini? Mto. Tunawaambia sisi wakubwa. Yaani lazima ujifunze kwa mkubwa. Si unanielewa? Lazima ujifunze kwa mkubwa. Lazima ukubali kwamba kanizidi. Wewe darasani si umesoma darasani? Mimi sijasoma mwenzangu. Mimi ni genius tu, uwezo wa Mungu. Unanielewa? Si unajua kwamba huyu kanizidi, huyu hajanizidi. Utafanyaje bwana brother, tunafanyaje hapa? Bwana mimi kuna kitu sijaelewa hapa, mnaonekana sawa. Unatakiwa wajifunze kutoka kwetu. Si unanielewa? Lazima wakubali tu. Kuna maisha yanazidiana. Maisha lazima yazidiane. Hatuwezi kuwa wote sawa. Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Yaani wakizungumza sisi Tanzania, yaani kimataifa sisi lazima wakubali. Sisi ndio tumeleta mfumo wa timu 4. Kama wamesahau lakini timu 4 kutokana na pointi zetu kuwa nyingi tuka timu hizi 4. 2 shirikisho, 2 klabu bingwa. Wao wanakataa. Sisi msimu huu msimu ulioisha tumeteleza tukaenda shirikisho. Wao wasema sisi ndio yeye baba lao, wako klabu bingwa, wacheza na ndugu zetu wazee wa Lambalamba FC wameshindwa kule. Hashimwibe kazi yake inajulikana kuuza magari, umeelewa? Kwa hiyo sisi tukamwambia, bwana nyinyi huko mnakwenda huko mnakujua. Huko bwana huko kuna wenyewe. Sisi wote tunaweza. Wagusa achia. Haya, gusa achia, kakate vitunguu.
Sasa wanasema kule shirikisho hamna, yani competition yenu ni ndogo kama huko klabu bingwa.
Unajua nikwambie kitu kimoja kwamba sisi tumekubali kwamba yote tumeteleza. Simenielewa? Kama kule sijui wanasema hivyo wao, sisi hatukatai. Simenielewa?
Anasema yeye kule amefika, huko unakocheza yeye amefika finali.
Kufika fainali sisi hatukatai, kafika, lakini kachukua nini?
Medali.
Medali wewe shamba na Madrid ya shabiki ya medali wewe. Florentino Perez anakukata mshahara. Au bosi wa Al Ahly, Al Ahly ya Misri anakukata mshahara kuchukua medali. Haya, so amefanya ufunguzi hapa wa kombe la nini ili Super Cup ya bingwa shirikisho na Champions League.
Barani Afrika. So alifanya ufunguzi kachukua nani? Zamalek. Hawajakata mshahara Al Ahly. Kwa sababu ya nini? Medali. Sasa wao wanashangilia medali kwa sababu ndo hadhi yao. Wanafungua kamba minyororo, unajua wanafungua nani?
Ulisema na nyinyi mkazilete hizo medali kama ni rahisi.
Ah, sisi tunataka kombe, hatutaki medali. Tajiri kasema tunataka, huyu tajiri unaona, huyu tajiri kasema tunataka kombe. Hajasema mimi ndoto yangu kuchukua medali. Si umeelewa? Wewe yule msanii, sijui kama nitaruhusiwa kumtaja msanii mmoja hivi. Nisimtaje basi nisimtaje. Basi umesikia? Tajiri kasema ndoto yake kuchukua kombe. Si unanielewa lakini? Sio medali. Wewe kuna wewe ndoto yako kuchukua hela au kubeba zege? Mbona unacheka? Si unataka hela? Sasa kombe sio medali. Elewa? Kwa sisi Simba Sports, mimi hawa ndugu zangu bwana. Watake wasitake hawa ndugu zetu. Si umeelewa? Hawa 35 waliungana, walikaa kikundi chao kwenda kupambania uhuru. Uhuru tukaupata. 36 ikaanzishwa timu ya mpira ambayo ni Simba Sports. Na ndio maana tuko juu. Wao si wa kwanza kuzaliwa. Kwani ukizaliwa mapema ndo utakuwa na hela kuliko mimi? Kuwa na pesa ni mipango tu. Si umeelewa?
Wewe wenyewe hawana mipango.
Kwani Mo ana miaka mingapi? Mo ana miaka mingapi? Amefikisha 50. Mbona ndo tajiri? Wakati pale Simba kuna wazee. Kwa mipango hizi mipango yetu inatufaisha sisi tuwe juu. Kwa lazima wakubali wamefeli kwenye usajili.
Kwa hiyo msimu huu tuone kwamba Simba akinyanyua ligi pia.
Sio ligi. Wewe treni unaijua? Treni ile treni si unaijua? Ikikuta mbele chochote hairuhusiwi kusimama. Hii kazi yake yule hivyo treni anaitwa nani? Dereva anaitwa nani? Yeye anaitwa nani? Dereva wa treni anaendesha anaitwa nani?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Yule wa treni sheria, yani yeye kitu chake ni kupiga honi tu. Haruhusiwi kuweka mguu kati. Si umeelewa? Yeye kupiga honi. Ukifika pale akikukuta umegongwa chini, ukipona unataka ulipe. Unajua kwa sababu gani ameweka sheria ile? Ha?
Kwa nini?
Maana yake kwamba ile ina njia ya kwake peke yake, havihusiani na kitu kingine chochote. Na njia yake tairi chuma, barabara chuma, upepo chuma. Ndio kama Simba Sports.
Kwa hiyo ina njia yake.
Tairi chuma, Simba Sports hiyo. Umeelewa? Hiyo Simba Sports, tairi chuma, barabara unaona? Wauni hao. Hao wauni hao. Sio unaona anaanza kusearch mifukoni. Tairi chuma Simba Sports. Tairi chuma, barabara chuma, upepo chuma, Simba Sports. Ikikuta na kufagia.
Lakini si mlisema msimu huu ndo mnajipanga?
Kujipanga vipi? Hiyo mbinu ya kivita, wewe ujuaje? Hivi unajua mbinu ya kivita mjomba hujui? Mbinu ya kivita tunajiandaa, tunatengeneza timu. Timu ishatengenezwa muda tu. Yaani timu imetengenezwa msimu ulioisha. Wale wachezaji wote scout wetu kwa sababu wachezaji wote tayari wako tayari. Ngoja dirisha lifunguliwe tu. Ndio maana tumeunganisha zaidi ya nchi 8 ziko pale. Guinea, Zambia, si umeelewa? Hata tumeunganisha pale. Senegali, sio Kameruni, Ivory Coast, Nigeria, kwa Jefa. Si unajua kwa Jefa kiungo mgumu wewe. Kwa hiyo si ndio hivyo? Kwa hiyo mbinu tu zile. Kwa waambia sisi kwamba sisi bana tunatengeneza timu ili wao wasishtuke. Ikija kushtuka tu tumewapiga 8 tarehe 8.
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wako sasa hivi hapa KMC Complex.
Wajiandae kisaikolojia, wasiingie na matokeo. Mpira hutaki kuingia na matokeo. Kuwa mshabiki ukiwa kama mimi, huwezi kupigana na mtu hata huyu hata mmoja ukiwa kama mimi. Lakini na hiyo najizungumzia mimi. Mimi ndo mshabiki ambao wewe unahisi ile timu ya taifa kama ulikumbuka ile tarehe tunapiga goli 2 na Kongo, kama unakumbuka ile mechi. Nilijichora ile mechi, nilipata shida. Simenielewa? Nilikuwa nazomea mpaka na Watanzania wenzangu. Niliandika bendera ya taifa hapo. Nikaandika Mungu ibariki Tanzania. Tukapigwa chuma hizi mbili.
Dakika moja.
Simenielewa? Nikapigwa chuma hizi mbili. Watanzania wenzangu walikuwa wananisomea, mimi nikamwambia poa, huu ndo mpira. Ila ina imani Taifa Stars itafuzu kwenda Morocco. Haijafuzu. Kocha Morocco, tunaenda Morocco. Au uongo? Hatujafuzu. Na pale pale siku ya yani narudi tu nyumbani naambia bwana naibu waziri kakupost. Si umeona hiyo? Hapo kwa naongea na serikali. Naongea na serikali. Yaani mshabiki serikali, yani Muliro yuko nyuma huko. Kwa sababu naibu waziri Muliro yuko nyuma.
Bana, shukrani sana.
Asante sana, naitwa Mustafa Likuti. Sijawaambia, wengi wananijua lakini nawakumbusha tena. Mustafa Likuti natoka Ukonga Mombasa. Kilomita zaidi ya 30 natoka kule Ukonga Mombasa ndani ndani huko.